Msikilizaji, nikukaribishe kwa muda huu mfupi ambayo tutakuwa na mazungumzo ya masuala mawili matatu hivi tukizungumza na mkuu wetu wa wilaya Ngorongoro Mheshimiwa Rashid Mfaume Taka, na tayari ameshafika katika studio yetu ndogo. Na mheshimiwa, karibu sana.
Huu kwanza nipongeze kazi mzuri iliyofanyika na mkurugenzi mtendaji na timu yake. Mwaka huu ni mwaka tofauti sana, hasa katika banda letu la wilaya ya Ngorongoro. Ni mwaka ambao umekusanya wadau wengi sana, wakulima, wafugaji na wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia wanaofanya shughuli za uhifadhi.
Ndio.
Na kama ulivyosema vizuri, nilifika hapa mapema majira ya saa 4, nikapita kwenye banda, nimetumia karibu saa nzima hapa, na baadaye nikaenda kwenye mabanda ya mifugo kule kwenye paredi ya mifugo, na kwenyewe nimetembea, nimeangalia kazi mzuri inayofanyika huko.
Yeah.
Lakini kwa ufupi tu niseme huu ni mwaka mzuri kwetu.
Yeah.
Wadau wote, mashirika yetu yasiyo ya kiserikali yameweza kuja kuonyesha shughuli zao wanazo support au wanazowezesha wananchi katika sekta ya mifugo, katika sekta ya kilimo cha mazao, usindikaji wa mazao kama ya nyuki. Tumeona hapa asali aina mbalimbali zikiwa zimetoka katika vikundi mbalimbali ndani ya wilaya. Tumeona pia wajasiriamali wanaojishughulisha na shughuli za mikono kama kutengeneza shanga. Tumeona pia wakulima walioleta bidhaa za mfano. Mfano mimi mwenyewe leo nimejionea hapa boga lenye kilo 25.
Yeah.
Kilo 25, yani hata kulibeba ni ngumu.
Yeah.
Familia ya watu 6 7 mnahangaika nalo hilo kupika na kula siku tatu na bado hammalizi.
Yeah.
Yametoka huko Mgongo ndani ya wilaya ya Ngorongoro.
Yeah.
Lakini pia nimeona mazao ya nyuki, asali iliyosindikwa, asali mbichi ikiwa wameipaki vizuri sana na ikiwa inaonyeshwa na hata kuuzwa kwa bei mzuri sana. Lakini pia nimeona vipando kule nyuma, aina mbalimbali za mahindi na mazao mbalimbali. Kwenye mifugo kule nimeona kuku, nimeona ng'ombe, nimeona maziwa. Na mimi kama kawaida sio tu nilikuwa nakagua, lakini kikubwa nilikuwa najifunza, nazungumza na waonyeshaji, na wauliza maswali, wananijibu na wao wanatoa changamoto ambazo wanataka sisi kama serikali tuzifanyie kazi. Tunajadiliana, tunaona zingine zinakuwa ndani ya uwezo wetu, lakini haikosekani ziko zile ambazo hasa za kisera pengine ziko juu kidogo ya uwezo wetu, lakini kazi yetu ni kujifunza, kwa sababu ni kupitia kujifunza huko ndio sasa tunaweza kuwasilisha changamoto hizo katika ngazi mbalimbali za kiserikali na wadau wengine ili ziweze kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo nipongeze sana, na mpangilio ni mzuri. Na mwaka huu katika jambo la kipekee kabisa ni kuona redio yetu ya Loliondo FM wakiwa mubashara wakati mwingi. Hata kabla sijaja hapa majuzi jana nilikuwa nasikiliza redio hiyo nikiwa ofisini. Kwa kweli tunajuzwa mambo mbalimbali. Sina hakika kama kwa sababu wananchi wengi wanapata matangazo haya moja kwa moja, inawafanya wasitembelee kuja kujifunza zaidi. Na sio tu katika banda la halmashauri ya Ngorongoro, yako mabanda ya halmashauri zingine na taasisi mbalimbali za mbegu za kadhalika. Wanapaswa wananchi wale wenye nafasi waweze kuja na kujifunza. Na kujifunza kwenyewe unajifunza kwa kuona, unajifunza kwa kugusa, unajifunza pia kwa kusikiliza. Hizo zote ni njia za kujifunza. Lakini mwisho wa siku ni nini? Tungependa wafugaji wetu, wakulima, wajasiriamali waweze kubadilika, waweze kujifunza na kuanza kutumia njia za kisasa, njia bora katika uzalishaji, njia ambazo zina gharama ndogo, Lakini zina tija kubwa. Hilo ni muhimu sana, na ndio maana lazima niseme kwamba najua sasa hivi maonyesho haya yamekwisha timiza wiki na bado leo ni Jumamosi, tunayo siku ya kesho Jumapili na Jumatatu. Siku hizo zote mbili maonyesho yatakuwa yanaendelea hapa, au maonesho Kiswahili kizuri, yatakuwa yanaendelea hapa, na wananchi tuna nafasi ya kutembelea kuja kujifunza. Lakini mwisho wa siku, baada ya maonyesho, bidhaa nyingi zinazoletwa hapa zinauzwa tena kwa bei ndogo kabisa. Unaweza ukajipatia asali, hata hayo maboga na matikiti maji niliyazungumza, mwisho wa siku yanaweza kuuzwa na kaenda kutumika nyumbani kama lishe na chakula bora. Kwa kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa kujitoa. Tunafahamu Loliondo, maeneo ya Sale yote, Ngorongoro kwa ujumla ni mbali kidogo kuja hapa. Kwa hiyo lazima niwapongeze kwa kuthubutu na kudiriki kuja. Nafahamu kukaa hapa mjini ziko gharama, lakini wameweza kujitolea. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwatie moyo kwamba ndio kazi yenyewe tuliye nayo sasa. Na kwa sababu wengi hapa nimeshawatembelea, nimezungumza nao kwa kirefu, nimesikiliza changamoto zao na nimeona kuna ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, hasa tukishirikiana na wadau wetu hawa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo na yenyewe niyarudie tena kuwashukuru wenzetu wa Frankfurt, wenzetu wa Parisep, nimeona hapa PwC, na wengi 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 wapo hapa. Niwashukuru sana kwa sababu wamewezesha hawa kina mama kuja kushiriki na kuonesha, lakini pia na wao wakina mama kuja kujifunza. Katika mazungumzo yangu nimegundua nilikuwa nawauliza maswali mengi, kumbe na wao wamejifunza mambo mengi ambayo tutakaporudi nyumbani mengi haya tutakwenda kuyatekeleza. Na kwa hiyo lazima niwape moyo kwamba wasiache, na ningependa hata wakati ujao panapo majaliwa basi wajitokeze kwa wingi zaidi. Sio tu vikundi, hata mmoja mmoja kama ana kitu anachoona anakifanya kwa ubunifu, kitu kizuri, aje akioneshe hapa. Hapa ndio mahali pa kusambaza teknolojia, lakini pia kutafuta mtandao wa masoko. Kwa hiyo wasikate tamaa, waje, na wengi wameniambia tayari wanampata oda ya asali, vifaa vile shanga na kadhalika kupitia mtandao wa masoko uliyepatikana kwenye maonesho haya ya. Na nieleze tu labda la mwisho kwamba haya ambayo mwaka huu tumeyafanya tena ndani ya kipindi kifupi baada ya kutoka tu kwenye changamoto ile ya corona, mimi nadhani mwakani ni lazima tufanye maajabu zaidi. Banda hili mwaka huu limetia fora, limepita mabanda mengine. Tumewaacha mbali sana, tumewaacha mbali, na nadhani hii ni kazi nzuri, ni kwa sababu ya ujenzi wa timu. Mnafanya kazi kama timu, mkurugenzi na timu yake, wataalamu, wadau wengine wote tunafanya kazi kama timu.
Ndio.
Na kwa jinsi hii ndivyo tunaweza kuisukuma mbele sana kimaendeleo wilaya yetu, ambaye kimsingi ndani ya miaka hii mitano tumefanya vizuri sana.
Mkuu, nashukuru sana kwa muda wako na naamini somo lako la elimu ya uongozi imefika kwa wananchi, na basi tunatarajia tukiwapata viongozi bora mwakani 2021 Nane Nane itabamba zaidi.